Okay, kwa majina naitwa Hillary. Mimi ni part of the team Kimamoi Angamiza Chang'aa, na si chang'aa peke yake, tunaangamiza pombe yote haramu. Kama pombe si licensed, hiyo kumaanisha ni pombe haramu. Hii pombe imeleta changamoto mingi kwa hii area yetu ya Kabimoi location, which is Lembus Pergera. Imeua watu wengi. So far we have recorded kuwa imeua watu 41 tukipima from the far end of this location. Na in that report tuka find out kuwa tukiendelea hivi kunyamazia hii jambo, watu wengi wataendelea kuumia. Ndio maana tuka come up with this initiative. Na in this initiative tumekuwa tukitembea house to house, tuli identify kwanza some of the houses wenye wanauza hizi pombe haramu, alafu tukapanga mikakati, tukaamkia kila siku tulikuwa tunapanga, tunaenda hiyo nyumba, tunaenda tunapata watu, tukipata pombe tunaita askari wa Eldama Ravine, wanakuja wanashika hao, wanachukua na pombe. Alafu so far tumepata support ya community, all the community, wazee, vijana, wamama, watoto wote wako nyuma yetu kwa hii kazi. Kila mtu anagemea hii jambo.
Kwa majina naitwa Anthony Kipto. Mimi ni kiongozi hapa Lembus Perkerra Ward, nimekuwa MCA aspirant 2013 na 2017, na mimi ni kiongozi pia wa vijana. So tumeangalia ile effects ya hii pombe na tukakuta ya kwamba hii pombe inaumiza watu sana, na hata kama haijaweza kuangamiza watu inaweza kuumiza mtu sana. It has affected several parts ya watu wenye wanatumia kama kidneys, kama liver, hata reproductive organs, hata macho. So tumeamua ya kwamba tutaenda kuangamiza hii pombe, na ile mbinu tuliamua kutumia, tuliamua sisi wenyewe kama raia tutaamkia na tutaangamiza hii pombe, na tuliongea na viongozi wetu kutoka Eldama Ravine na tukaamua ya kwamba hao viongozi wetu waone vile watatusaidia, na wametusaidia sana tangu tulipoanza kuangamiza hii pombe, na tulikuta ya kwamba hao watu hata wanauza methanol, sio pombe, hata ni sumu kabisa ambayo inaweza kuua mtu. Na tulikuta ya kwamba hii methanol ni kemikali hatari sana. Ikiwa boiling point ya maji ni 100 degrees na hii ya methanol ni 64.7, kumaanisha hii pombe ni sumu kali sana. So tuliamua na so far tunaona tumefikisha karibu 80%, na tunapoendelea tunaona ya kwamba tutaenda kuangamiza kabisa. Hata vijana wenyewe wenye wamekuwa wakitumia wameanza kufanya kazi, na tunaona uchumi ya area hii yetu imeanza kwenda juu, kwa sababu ile pesa imekuwa ikienda kwa pombe imeweza kufanya kazi zingine. Hata kwa sasa tunapokuwa hapa tunaona ya kwamba hakuna mlevi hata moja, na hiyo tunashukuru Mungu na tunasema tutaendelea hivyo na tutaweza kupumzisha wale watu wamekuwa wakitumia. Tutaweza hata kusaidia wale wamama wamekuwa wakiumia.
Majina naitwa Bernard Kibiwot Cheruiyot, natoka Kabimoi Ward, Lembus Perkerra. Mimi ni coordinator wa vijana na tulianza kupanga hii kazi mapema kidogo. Anga tukajua manyumba yenye wanatumia na wenye wanauza chang'aa ni manyumba 17, na tumeweza kushika hao wote na tumeweza kuokoa vijana. Vijana walikuwa hawashiki hata kitu kwa mkono yao, hata kusimama kwa miguu ilikuwa shida sana, hata kushiriki kazi ya familia ama kulea familia ilikuwa ngumu sana. Hawakuwa wanaenda kazi, kazi yao ni kutegemea watu wengine. Wakipata wanakuambia unisaidie na shilingi 5, unisaidie na shilingi 10. Na tumeweza mpaka vijana siku hizi naona hata wameanza kuvaa viatu. Hiyo ni kitu ya ajabu sana, na tumeona vijana wengi wameanza kulima shamba, wameanza kujitegemea, na hilo ndio jambo mzuri sana. Na ile kitu tunaendelea, tunataka kuomba funds, tunataka kuomba pesa, msaada wa county government watusaidie na national government watusaidie, hata KeRRA pia wakipata kazi ya barabara watusaidie, ili vijana wapate kujimudu na wajitegemee.